Hatimaye Kulfi ameweza kubaini kuwa Mr. Skandari ndiye baba yake mzazi. Mwanzo Kulfi anaonekana akifurahia sana kwa sababu amekuwa ni mtoto anayeota mara nyingi sana kuwa Mr. Skandari ni baba yake, na kila alipomweleza Mr. Skandari, Mr. Skandari alimwambia ni kweli, nichukulie mimi kama baba yako. Kwa hivyo mara zote Kulfi amekuwa akihisi hivyo na anakiri kwa kinywa chake yeye mwenyewe mbele ya mjomba wake kuwa amekuwa akihisi mara nyingi kuwa Mr. Skandari ni baba yake mzazi, lakini kumbe hisia zake zina ukweli wake ndani yake. Lakini anapowaza namna ambavyo mama yake yani Nimrati alivyokuwa akimwambia namna ambavyo Mr. Skandari alimsaliti, hapo anaipoteza furaha kabisa. Kumbuka Nimrati aliwahi kumweleza Kulfi kuwa baba yako hanijali kwa chochote kwa sababu alinitelekeza baada ya kwenda mjini kutafuta maisha, akafika huko akakutana na mwanamke mwingine, akaanzisha familia mpya na ametutelekeza mimi na wewe. Na ndipo ilipokuwa chanzo cha Kulfi pamoja na mjomba wake kutoka kijijini Chilauli na kwenda mjini kwa ajili ya kumtafuta baba yake na Kulfi. Hapo Kulfi anapowaza hayo, anakuwa ni binti ambaye ghafla huzuni inamuingia na anajiuliza, hivi ni kwa nini baba alifanya hayo, na ghafla furaha yake yote inapotea na anajikuta akitokwa na machozi. Baadaye Kulfi anamgeukia mjomba wake na kumuuliza mjomba wake, mjomba, hivi labda ni kosa gani ambalo mama alimfanyia Mr. Skandari, kwa sababu mbona anaonekana ni mtu mwema tofauti na ambavyo wewe umeniambia. Kumbuka mjomba wake na Kulfi alimwambia Kulfi kuwa Mr. Skandari ni baba yako, lakini ni mtu mbaya sana kwa sababu alimtelekeza dada yangu ambaye ndiyo mama yako wewe. Kwangu mimi sitamani hata kumuona kwa sababu ni mtu ambaye hana utu wala hajali mambo ya watu wengine, hana utu kwa watu wengine. Kwa hivyo Kulfi anaposikia maneno ya mjomba wake akaunganisha na maneno ya mama yake, kweli inaonekana ni kama Mr. Skandari ni mtu mbaya kwa watu wengine. Lakini swali ambalo linafanya Kulfi apate utata ni kuwa mbona yeye huwa anamuona ni kama mtu mwema, hapo imekaje kaje? Kulfi anaendelea kumuuliza mjomba wake kuwa mbona kwangu Mr. Skandari huwa anamuona ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwema kwa watu wengine, hata kwangu pia amekuwa akinipenda kama mwanaye wa kumzaa. Sasa inakuwaje unasema Mr. Skandari ni mtu mwenye roho mbaya? Hapo mjomba wake na Kulfi anamwambia Kulfi kuwa hapa mimi nakuachia maamuzi wewe, kwa sababu kama umesema na kuonesha upendo, amua chochote, lakini kwa upande wangu mimi nyumba yangu ni ndogo na siwezi kuwa tajiri kama baba yako, lakini bado nina uwezo wa kukulea wewe kama binti yangu. Tafadhali tuende tuondoke, achana na Mr. Skandari, au wewe unasemaje? Hapo Kulfi anaingiwa na mtihani mkubwa sana kwa sababu Kulfi anafikiria namna ambavyo amekuwa akidanganywa. Watu wengi waliwahi kumdanganya kuwa ni wazazi wake, na hata siku ambayo Mr. Skandari alimwambia kuwa Mr. Tevari ni baba yako, amekuja kubaini kuwa bado ni muongo. Kwa hivyo hata hapa ambapo anaambiwa na mjomba wake kuwa huenda labda Mr. Skandari ni mtu mbaya, huenda mjomba wake pia akawa ni muongo vile vile, kwa sababu tayari Kulfi amekuwa akidanganywa sana. Kwa hivyo anakuwa akijiuliza maswali mengi sana na anakosa maamuzi, na huku mjomba wake akiendelea kusubiri maamuzi kutoka kwa Kulfi kuwa je, anaenda kijijini ama anarudi kwa Mr. Skandari. Lakini Mr. Skandari kwa upande wake yeye amemtafuta Kulfi huku na kule bila mafanikio, ambapo inafikia wakati ambapo anakata tamaa kabisa na Mr. Skandari anaamua kurejea nyumbani huku akiwa amechoka. Lakini baada ya kufika nyumbani anakuta jambo la kushangaza sana, ambapo anamkuta Amaira pamoja na Lovely wakipongezana namna ambavyo wamefanikiwa kuwatenganisha Kulfi pamoja na Tevari katika nyumba yao. Yaani kitendo cha Kulfi pamoja na Tevari kuondoka katika nyumba yao, wanapongezana na kufurahi, ambapo Mr. Skandari kwa masikio yake yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza anamsikia Amaira akimwambia mama yake kuwa mimi nimefurahi sana kile kisichana kishamba, yani akimaanisha Kulfi kuwa kimeondoka hapa nyumbani pamoja na Mr. Tevari. Sasa tutabaki ni watu wenye furaha kwa sababu kile kisichana chenye roho mbaya kilikuwa kinatukosesha amani katika nyumba yetu. Du.
Hapo Mr. Skandari kwa kweli haamini jambo ambalo analisikia kutoka kwa binti yake ambaye amekuwa akimpenda sana, huyu Amaira. Kumbuka Amaira anafata moyo wa mama yake. Amaira amekuwa mtoto mbaya sana. Yaani hadi natamani ningekuwa na uwezo wa kuingia kwenye TV, ningekwenda kumchapa viboko mtoto huyu kwa sababu ameharibika kabisa. Na mara nyingi Lovely amekuwa mbishi sana. Huwa anaambiwa na Skandari mara nyingi, unamharibu mtoto huyu, lakini yeye mara zote ameendelea kuwa na msimamo wa kumfundisha Amaira tabia mbaya. Amaira amejikuta amekuwa na chuki dhidi ya watu wengine, na hata maisha ya watu wengine yanapoharibika anaonekana ni mtoto ambaye anafurahia. Kwa hivyo hapa Mr. Skandari ameweza kusikia kwa mara ya kwanza namna ambavyo Amaira amekuwa na roho mbaya kama ilivyokuwa ya mama yake. Lakini wakiendelea kuongea huku hawajaona kama Mr. Skandari anasikia kila kitu ambacho walikuwa wakizungumza. Hapo ndipo Lovely anapogeuka na kumuona Mr. Skandari akiwa amesikia kila kitu, na ghafla Amaira anapomuona anamuita baba, lakini Mr. Skandari anakasirika sana na anasema, Amaira, usiniite baba. Mimi siwezi kuitwa baba na mtoto ambaye anafurahia maisha ya watu wengine kuangamia, yaani mtoto ambaye ana roho mbaya hata kwa rafiki yake mkubwa. Kwa kweli mimi hautakiwi kuniita baba kabisa. Kisha anaamua kuondoka pale ndani na kuelekea nje, lakini wakati anaondoka Amaira anatokwa na machozi, anakasirika sana. Kumbuka Amaira ni mtoto ambaye anapenda kubembelezwa hata pale ambapo anakuwa amekosea. Ni mtoto ambaye huwa hakubali makosa hata siku moja. Kwa hivyo hapo Madam Lovely baada ya kuona Amaira amekasirika na kuondoka, anaamua kumfuata Mr. Skandari na kuanza kumlaumu kuwa ni yeye ndiye anayesababisha. Lakini bado Mr. Skandari anamwambia Madam Lovely kuwa yeye ndo anayemharibu yule mtoto kwa sababu anamfundisha tabia mbaya. Imefikia mtoto amekuwa na roho mbaya kama yeye. Lakini Madam Lovely anamwambia Mr. Skandari kuwa unamnyanyasa mtoto, na nimejua sasa ni sababu gani ambayo inafanya umnyanyase mtoto, ni kwa sababu umeshajua kuwa sio mtoto wako wa damu, si ndio? Lakini bado Mr. Skandari anamwambia Lovely kuwa wewe hauwezi ukanielewa hata siku moja. Mimi sifanyi hivi kwa sababu eti najua kuwa Amaira si binti yangu wa damu. Amaira ataendelea kubaki kuwa binti yangu siku zote, ila tu ni kwa sababu wewe unamfundisha tabia mbaya na hautamani mtoto abadilike awe mtoto mzuri kama walivyokuwa watoto wengine. Hivi unajisikiaje unapoona mwanao anafurahia maisha ya watu wengine yanavyoangamia? Hivi unajisikiaje? Huoni kuwa unampoteza mtoto huyu? Lakini bado Madam Lovely anaona yeye kwa upande wake yupo sahihi kabisa, ambapo tunaona anaendelea kumlaumu Mr. Skandari kuwa kama baya likimpata Amaira basi yeye ndo atakuwa sababu. Lakini Mr. Skandari anajikuta mpaka machozi yanamtoka kwa sababu anaona kabisa Lovely anampoteza Amaira kwa sababu vitendo ambavyo Amaira anavifanya sasa hivi ni vitendo ambavyo ni roho mbaya sana. Kwa upande wa Kulfi, yeye anaamua kuchukua maamuzi ya kutokurudi nyumbani kwa Mr. Skandari kwa sababu mjomba anapomuuliza vipi umefanya maamuzi, Kulfi anasema ndiyo, niambie ni maamuzi gani ambayo umeyafanya. Kulfi anamwambia mjomba wake kuwa nimeshindwa kufanya maamuzi kwa sababu mama aliwahi kuniambia nikikutana na jambo gumu natakiwa kusikiliza moyo wangu. Mjomba anamwambia Kulfi kuwa haya, niambie mimi moyo wako unasemaje? Kulfi anamwambia mjomba wake kuwa moyo wangu unashindwa kuamua kwa sababu kuna wakati ambapo moyo wangu unatamani nikamuone Mr. Skandari na nimuite baba kisha nikamkumbatie, lakini kuna moyo mwingine unaniambia nisiende kabisa kwa sababu kama Mr. Skandari akijua kuwa mimi ni binti yake unadhani itakuwaje? Na kama nitamwambia kuwa mimi ni mtoto wa Nimrati na akijua kuwa Nimrati alishafariki unadhani itakuwaje? Kwa hivyo bora tuondoke. Basi safari inaanza kati ya Kulfi pamoja na mjomba wake ya kuelekea kijijini Chilauli, ambako kwa namna moja au nyingine mjomba amemtaka Kulfi waende wakaishi pamoja kwa sababu yeye bado ana uwezo wa kumtunza Kulfi. Kwa hivyo wanaingia kwenye basi na safari inaanza. Lakini kabla basi halijaondoka pale ndani anaingia mwanamke fulani hivi ambaye anaonekana ni kama kichaa ambaye aliwahi kumpoteza mtu ambaye anampenda siku za nyuma sana. Mama huyo anajaribu kukagua watu huku na kule na kila anayemtazama anasema hapana, sio huyu, labda yule.
Kisha anasema hapana, sio yule, labda huyu mwingine, na kisha anasema kuwa hapa hayupo, kisha anaondoka yule mama huku analia. Na baadaye Kulfi anatamani kujua story kuhusiana ni kwa nini yule mama anafanya yale mambo, ndipo anapojitokeza mtu na kusema huyu mama kuna mpendwa wake ambaye aliwahi kumpoteza miaka mingi iliyopita, na mwanamke huyu ameishi akimtafuta mtu huyo ambaye ni mpendwa wake miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo kila gari ambalo yeye analiona huwa anaingia kulikagua, analisimamisha. Endapo gari halitasimama basi huwa analala barabarani, yani yupo tayari hata kufa kwa sababu ya kumtafuta huyo mpendwa wake ambaye aliwahi kumpoteza, na amekuwa kichaa kwa sababu ya kumpoteza mtu ambaye anampenda. Hapo Kulfi mawazo yake yanaenda mbali, kwa sababu kumbuka hata yeye pengine anampoteza mtu ambaye anampenda. Ni wazi mimi na wewe tunajua kabisa kuwa Kulfi anampenda sana Mr. Skandali, hata Mr. Skandali anampenda sana Kulfi. Kwa hivyo Kulfi anawaza huenda labda kwa sababu Mr. Skandali anampenda sana yeye, huenda naye akawa kichaa kama yule mama, ama huenda labda ikamtokea yeye mwenyewe kwa sababu pia yeye amempoteza mpendwa wake. Kwa hivyo Kulfi anakuwa katika njia panda, je, arudi ama aendelee na safari? Hapo Kulfi anakuwa ni mtu ambaye ana mawazo mengi sana. Lakini tunaona kwa upande wa Mr. Skandari bado kwake maisha yanaendelea kuwa magumu, ambayo yamejawa na chuki na ugomvi wa mara kwa mara, ambapo chuki inasababishwa na Madam Lovely pamoja na binti yake Amaira. Lakini ingawa Kulfi pamoja na Mr. Tevari wameshapotea katika maisha ya Mr. Skandari, lakini bado Mr. Skandari anaamini watarudi. Anaandaa chumba kwa ajili ya Kulfi akiamini kabisa kuwa Kulfi atarudi, ingawa amemtafuta huku na kule bila mafanikio, lakini bado anajipa imani kabisa kuwa Kulfi lazima atarudi nyumbani, na safari hii hatoenda kumtafuta yeye, bali Kulfi atarejea pale nyumbani mwenyewe. Kila mtu anamshangaa sana Mr. Skandari kwa kuona namna ambavyo anakiandaa chumba kwa ajili ya Kulfi kwa kukipaka rangi ambazo ni rangi ambazo Kulfi huwa anazipenda. Kumbuka sasa hivi tayari kaka yake na Mr. Skandari pamoja na shemeji yake na Mr. Skandari wote wamesharejea nyumbani, na wote hawa wanaonekana kumshangaa Mr. Skandari kwa kitendo ambacho alikuwa akikifanya. Lakini Mr. Skandari unajua ni mtu ambaye huwa ana imani sana, na huwa wanasema yani ikitokea wewe na mtu fulani huwa ni damu moja, huwa kuna tabia ya damu kuvutana, hata msipoambiwa na mtu yeyote bado mnakuwa na hisia ambazo zinafanana. Kwa hivyo ingawa Mr. Skandari hakujua Kulfi yuko wapi, bado alikuwa na imani kabisa kuwa Kulfi atarudi, kwa sababu tayari Kulfi amekuwa katika njia panda, anawaza kurudi au kwenda Chilauli. Kwa hivyo ni hisia ambazo zinavutana. Kwa hivyo Mr. Skandari akaendelea kuandaa chumba kwa ajili ya Kulfi, ambapo anakipaka rangi ambazo Kulfi anapenda na kuweka kitanda kizuri kwa ajili ya Kulfi, jambo ambalo lilipelekea mpaka Lovely pamoja na Amaira waanze kumuona Mr. Skandari ni kama amechanganyikiwa. Na hapa tunaona Amaira anamuuliza mama yake, mbona baba sasa hivi amekuwa anafanya mambo ambayo mimi simuelewi? Japo Kulfi ameondoka kwenye maisha yetu, mbona baba bado amepoteza furaha na bado anawawaza sana? Lakini bado Madam Lovely anamwambia mwanaye Amaira kuwa baba yako amepoteza furaha tangu Kulfi alipopotea katika maisha yetu, kwa hivyo usijali, atapita tu. Kulfi pamoja na Mr. Tevari hawawezi kurudi tena katika maisha yetu, kwa hivyo ni jambo ambalo litapita ndani ya muda mfupi tu. Lakini bado Mr. Skandari yeye anaamini kuwa Kulfi atarudi. Lakini kweli kama ambavyo alikuwa anahisi na akakiandaa chumba vizuri, wakati ambapo kila mtu anaamini kabisa Kulfi asingeweza kurudi pale nyumbani, kwa sababu kwanza kumbuka wako Mumbai na Mumbai ni kubwa sana. Kwa hivyo waliamini kabisa kuwa Kulfi asingeweza kukumbuka njia ya kurudi pale nyumbani, kwa hivyo lazima angekuwa amepotea. Lakini kwa imani kubwa aliyokuwa nayo Mr. Skandari, huku akimuomba Mwenyezi Mungu, Kulfi akaanza kufikiria kurudi. Licha ya kuwa ilikuwa ngumu sana kwa Kulfi kuweza kurejea pale nyumbani kwa sababu ya ukubwa wa mji na mitaa ilivyokuwa mingi, mitaa inayochanganya, lakini kwa maombi ambayo Kulfi mwenyewe alikuwa akiyafanya pamoja na Mr. Skandari, basi Kulfi aliona bora arejee nyumbani kwa Mr. Skandari kusudi akamuone kwa mara ya mwisho Mr. Skandari, kisha akamuulize, je, yeye ni mtu mwema? Kwa sababu amesikia mengi kuhusu yeye, lakini Yeye ambavyo anamjua, anajua kabisa yeye ni mtu mwema. Kwa hivyo jambo ambalo alilifikiria kuwa ni kwamba aende kwa Mr. Skandari kisha akamuulize, haujawahi kuangamiza maisha ya mtu yoyote katika hii dunia? Endapo Mr. Skandari akimwambia yeye ni mtu mwema, basi atakuwa amepata jibu kuwa yeye ni mtu mwema. Na akafikiria akamuulize kuwa ni kwa nini uliwahi kuangamiza maisha ya mama yangu Nimrati? Kwa sababu kama wewe ni mtu mwema, niambie mama yangu alikukosea nini? Ni moja kati ya maswali ambayo Kulfi alipanga akayajue kwa Mr. Skandari. Hivyo Kulfi akaahirisha safari yake ya kwenda Chilauli na akaanza kufikiria kurejea nyumbani kwa Mr. Skandari. Kumbuka Kulfi haijui mitaa mingi pale mjini, kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Kulfi kupotea, lakini bado ni mtoto ambaye ana akili sana. Mimi Kulfi namwamini sana, hata ukimpeleka wapi huwa anaishi kwa akili nyingi. Kulfi anaamini sana katika matumizi ya akili na kauli zake nzuri kwa watu wengine, kwa hivyo mara zote zimekuwa zikimsaidia. Kwa hivyo lazima tu ataijua nyumba ambayo ni ya Mr. Skandari. Kulfi akaanza safari, na huku Mr. Skandari akiwa katika ugomvi mzito na Lovely. Lovely alikuwa akimgombeza Mr. Skandari na kumuuliza, hivi wewe unajielewa kweli? Unaacha kumjali binti yako Amaira na umepelekea Amaira na kuwa binti mwenye huzuni, na unajali chumba ambacho haujui hata kama Kulfi atarudi. Kulfi alishaondoka, wewe msahau, nafanya maamuzi mengine sasa hivi. Wekeza muda wako katika kumjali binti yako ambaye anakupenda, binti yako ambaye anakosa raha kwa ajili yako, binti ambaye anaukosa upendo wako, hebu fanya kitu kwa ajili yake yeye. Hapo Mr. Skandari anasema kuwa mimi najua kweli Kulfi ameondoka, lakini nina imani kabisa Kulfi atarudi. Yaani moyo wangu unaniambia kuwa nisijali, Kulfi atarudi tena yeye mwenyewe katika maisha yangu, tena bila hata kumtafuta. Hata Mr. Tevari atarudi, na siku akirudi mimi nitamsaidia, kwa sababu wewe umeangamiza maisha yake, imetosha. Sasa hivi mimi nimeamua kujitoa kwa ajili ya kumsaidia Kulfi pamoja na Mr. Tevari. Naamini hawa wote watarudi tena katika maisha yangu. Wakati Mr. Skandari akiendelea kuzungumza hayo yote, bado Lovely anaonekana ni mwanamke ambaye ana moyo mgumu sana, na anamwambia kama watarudi tena katika maisha yetu, basi ni bora wangekaa huko huko. Kitu ambacho mimi nitakifanya kitakuwa ni bora wasingerudi. Kwa hivyo Lovely anajaribu kumchimba mkwala Mr. Skandari kuwa kama Kulfi pamoja na Tevari watarudi pale nyumbani, huenda akawafanyia kitu kibaya. Lakini wakati wanazungumza hayo yote, ghafla sauti inasikika, baba. Wote wanapogeuka wanamuona ni Kulfi. Kweli kama ilivyokuwa mawazo ya Mr. Skandari, akaandaa chumba, watu wakamshangaa, wakamuona kama chizi, lakini kweli hisia zake zimekuwa za ukweli. Kulfi amerejea pale nyumbani bila msaada wa mtu yeyote. Kulfi na anamwita Mr. Skandari baba kwa mara ya kwanza, akimaanisha kutoka moyoni, kwa sababu hajamuita tu baba kama ambavyo alikuwa akimwita katika safari nyingine. Sasa hivi Kulfi amemwita Mr. Skandari baba akiwa na maana kuwa ni baba yake kabisa, kwa sababu kumbuka tayari Kulfi ameshabaini kuwa yeye ni binti yake wa damu, lakini bado anahofia kumweleza ukweli kwa sababu ameshagundua kuwa Nimrati ni mwanamke ambaye ni mama yake na Kulfi, na kama Nimrati ni mama yake na Kulfi wa kumzaa, basi Mr. Skandari Singh ndiye baba yake mzazi na Kulfi. Kwa hivyo safari hii Kulfi anapoita baba kwa Mr. Skandari anamaanisha kutoka moyoni. Mr. Skandari pamoja na Lovely wanapogeuka, du, hawaamini wanachokiona. Wanaona Kulfi amerejea kwa mara nyingine. Hata Amaira alikuwa kwa mbali anashuhudia namna ambavyo Kulfi ameweza kurejea kwa mara nyingine. Inakuwa surprise kubwa sana kwa upande wa Madam Lovely pamoja na kwa upande wa Amaira. Lakini Kulfi anafikiria namna ya kuanza kumweleza Mr. Skandari kuwa yeye ni binti yake. Lakini wakati anafikiria hayo, tunaona Mr. Skandari anamkimbilia Kulfi kwa hisia kali sana, huku macho yake yakitokwa na machozi, na anafika anamkumbatia Kulfi na kumuuliza Kulfi, mbona umekuwa mjinga hivi? Hivi haukujua utaniacha katika hali gani malaika wangu kama ukiondoka mbali na mimi? Haukujua kama utanitesa kwa kiasi gani? Kwa nini umeniadhibu hivi? Kulfi anatokwa na machozi mengi na Mr. Skandari pia anatokwa na machozi mengi, na hapo inaonekana wote wamemisiana sana, kwa sababu kila mmoja anamkumbatia mwenzie. Lakini Mr. Skandari anamuuliza Kulfi, hivi nikuchape wewe mtoto, nikuchape, nikupige?
Kwa nini umeniumiza hivi? Haukujua kama baba yako nitateseka sana? Lakini Kulfi anaendelea kuita baba, lakini Mr. Skandari anamwambia Kulfi usiongee lolote, usiongee lolote, huku akiwa amemkumbatia. Madam Lovely anapoona hayo yanatendeka anaumia sana. Kumbuka mara zote Madam Lovely amekuwa akiona ni kama Kulfi ni mtoto ambaye anapelekea mwanaye Amaira asioneshwe upendo na Mr. Skandari, na ikiwa imeshajulikana kabisa kuwa Amaira si binti wa damu wa Mr. Skandari, hapo ndipo Madam Lovely anapoona Mr. Skandari anaonesha upendo zaidi kwa Kulfi, hapo ndipo anapoumia zaidi. Na baada ya tukio hilo kufanyika, tunaona Madam Lovely anakwenda kumshika mkono binti yake Amaira na kuanza kutoka naye, ambapo anapofika pale Madam Lovely anamuuliza Mr. Skandari kuwa chagua moja, wewe unahitaji kuishi katika nyumba hii na Kulfi ama unahitaji kuishi na mimi pamoja na Amaira. Hapo anampa mtihani mgumu kwa mara nyingine Mr. Skandari kuwa yani achague kama Kulfi ataishi pale nyumbani basi yeye pamoja na Amaira wataondoka pale nyumbani, lakini kama anahitaji kuishi nao basi inahitajika kabisa amfukuze Kulfi. Mr. Skandari sasa hivi amekuwa ni mwenye msimamo kwa sababu anafikiria mabaya yote ambayo Madam Lovely amekuwa akiyafanya na kauli ambazo alizisikia kwa Amaira kuwa Amaira ni mtoto mwenye roho mbaya sana sasa hivi. Kwa hivyo anawaza, na kwa upande wa Kulfi anagundua kuwa Kulfi ni mtoto mwenye roho nzuri mara zote, yani ni mtoto ambaye mara zote ni mwelewa, ni mtoto mwenye nidhamu sana. Kwa hivyo anajikuta akipandwa na hasira sana anapofikiria matendo ya Madam Lovely pamoja na matendo ya mwanaye Amaira. Hapo tunaona anamwangalia Madam Lovely usoni na kumwambia, unaniuliza swali ambalo unajua majibu yake yako wazi kabisa. Mimi ni kila kitu kwa Kulfi sasa hivi. Hapo akiwa na maana kuwa yupo tayari kuishi na Kulfi, huku kila mtu akishuhudia. Kidogo kwa upande wa kaka yake na Mr. Skandari anakuwa ni mwenye furaha zaidi kwa sababu yeye anaujua ukweli, na siku zote kama nilivyoeleza mwanzo kuwa damu huwa zinavutana. Yani damu yako ikiwa kweli kabisa katika haki, hata iende wapi lazima itarudi. Hata Kulfi mwenyewe anashangaa upendo mkubwa ambao Mr. Skandari anamuonesha, hali ya kuwa bado halikuwa hajui kama Kulfi ni binti yake. Kwa hivyo baada ya Madam Lovely kusikia hayo, anaamua kuondoka yeye pamoja na binti yake, ambapo bado Kulfi anaonekana kuchukizwa sana na kitendo cha Madam Lovely kuondoka pamoja na Amaira, ambapo anaonekana kutoa machozi mengi. Lakini hata Amaira alikuwa hatamani kuondoka pale nyumbani, bali alikuwa ni mtoto mwenye kiburi, huku akiamini kabisa kuwa baba yake atambembeleza. Lakini safari hii Mr. Skandari ameamua kuwaacha wale wenye roho mbaya waondoke, yani Madam Lovely pamoja na Amaira ambao wote wanaonekana kuwa na roho ambazo zinafanana. Hajawabembeleza, ingawa alikuwa anaumia sana kuipoteza familia yake, lakini aliwaacha waondoke. Na tunaona Madam Lovely pamoja na Amaira wanaondoka, huku Amaira akimwambia mama yake, mimi sitaki kuondoka nyumbani, na huku Mr. Skandari akiendelea kumkumbatia mwanaye ambaye ni Kulfi bila kujua kama anamkumbatia mwanaye, huku moyo wake ukimuuma kuipoteza familia yake, lakini angefanya nini sasa? Tunaona pale ndani anabaki kaka yake na Mr. Skandari, shemeji yake ambaye ni mke wa kaka yake na Mr. Skandari, Kulfi pamoja na Mr. Skandari mwenyewe na Madam Lovely pamoja na Amaira wanafungua mlango na kuondoka na kurudi nyumbani. Lakini Madam Lovely anapofika nyumbani anakutana na wazazi wake na wote kwa pamoja wanakaa na kuanza kujadiliana ni jambo gani ambalo wanatakiwa kulifanya. Hapo Madam Lovely anaanza kufikiria kuangamiza kabisa maisha ya Mr. Skandari, yani hatamani kumuona tena katika ulimwengu. Yani Madam Lovely anapanga sasa amuue kabisa Mr. Skandari. Wakati mambo hayo yanafanyika, kumbuka mama yake na Madam Lovely ambaye anaitwa Cutie anamwambia Lovely kuwa hata ukimuua Mr. Skandari haitasaidia, kumbuka ulimuua Nimrat, bado mambo hayakubadilika. Na hapo Mr. Skandari alikuwa akisikiliza kila kitu. Hapo ndipo Mr. Skandari anapobaini kuwa kumbe Lovely ndo alimuua Nimrat. Hapo anaingia na jazba kubwa na kumuuliza Madam Lovely kuwa nimesikia kumbe wewe ndiye uliyemuua Nimrat, mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Niambie ni kwa nini ulimuua Nimrat? Niambie, na bado unataka kuniua mimi? Ina maana wewe ni shetani. Nasikitika sana, niliishi na shetani.
Hapo Madam Lovely akajikuta sasa kila analofanya linabuma, yani mabaya ambayo huwa anapandikiza yanazidi kumrudia yeye mwenyewe. Machozi yanamtoka na kuanza kumwomba msamaha kwa mara nyingine Mr. Skandari. Kwenye episode ya leo tunaishia hapa. Hembu tuwe pamoja kwenye episode inayofuata. Unadhani ni jambo gani ambalo litafuata? Asante, bye.